Talaka huwa kuna mambo mengi yatokea mpaka mtu kuachana, lakini tuseme yoyote yanayotokea hayo mambo lazima kwanza waweza kuacha bila sababu yoyote.
Mhm. Kwa nini?
Waweza tu kusema mimi pengine nimechoka na hii ndoa, ama nina majukumu, pengine ni mgonjwa, mnafahamu.
Mhm.
Lakini sasa yeye kila akiambiwa upande mwanamke ama mwanamume akiambiwa hataki kusikia, mnafahamu.
Mhm. Naam.
Sasa kuna hiyo kuacha, na kila kitu kina sababu, kila kitu kina sababu.
Mhm. Ndio.
Kuna sababu, yani kusema mimi nitaka kuacha, kuna vitu hazirekebiki upande mwingine, pengine mtu kukosoa heshima, imekuwa mwanamke pengine mwanamume akiambiwa hili unajua tusilaumu wanawake tu. Wewe waambiwa kwamba mwanamume amwambia mume wako achana na marungi, achana na wanawake, angalia majukumu yako, usilale nyumbani, tutafuta kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
We hutaki, kila ukiambiwa hutaki.
Naam.
Sasa kuna haja gani? Yale majukumu ya mkeo amechukua mkeo kujitimizia yeye mwenyewe, yaani we huna majukumu kwake, mke apate.
Mhm. Naam.
Na hii kuna njia nyingi. Nimewaona mimi wakina mama wafanya chapati, maskini ya Mungu, biashara za nje hizi mwenye, kisha huyu mume ndo aenda kula maharage pale na chapati na viazi, kisha achukua na pesa kwenda kununua mogoka, kisha ukaa pale pale akila.
Mhm. Na asilipe.
Hebu niambie, afanya kazi ni mama, hata kumsaidia kukanda chapati, ingawa tusema hamsaidii.
Mhm. Hawezi.
Sasa vitu kama hivyo huchokesha kwa mwanamke.
Mhm.
Na upande wa mwanamume naye pengine amejaribu kumrekebisha mke wake, usifanye hivi, tabia hii sitaki, hivi sitaki, lakini ukiangalia ye hataki.
Naam. Mhm. Mhm.
Na pia kuna sababu ya ugonjwa, hamkuteta mambo ya siri, pengine kitandani mtu tendo la ndoa hawezi, pengine mwanamke pia mpate ugonjwa, tendo la ndoa pia hawezi, akaona vumilia.
Mhm. Naam.
Sasa pengine mwanamke akiambiwa mimi sasa, pengine mwanamke aweza kumwambia oa mke wa pili, ule mwanamume aweza akakata, sitaki mimi kama kwa mke wa pili nije kwako iwe ni hivi hivi, tumeka kama masista, sitaki, afadhali mimi nitoke kabisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama mwanamke sasa amwambie mume wake, ikiwa wewe hutaki kusikia kulingana na ABCD, basi afadhali uniache.
Naam.
Sasa lakini haya yote Farida atakakae kwenye topic moja tu, wema. Tuachane kwa wema.
Tuachane kwa wema. Mhm.
Hapa ndo limekosekana, na sababu ya kukosekana hivi ni kwamba tunapoona tatizo hatutatui kwa wema, huwa tunataka kutatua kwa vishindo, na tatizo halitatuliwi kwa vishindo, laangaliwa.
Naam.
Yani ndo kaambiwa watafute wazee wenye hikma upande wa mke na upande wa mume wakae sawa, ili watatue lile tatizo.
Mhm. Watatue.
Lakini na wewe pia uwe na hamu. Unasikia mtu hata ukienda kwa malaika wasimamishe na majibrili na manabii, mimi sitaki, mimi nitaka talaka.
Mhm.
Usiwe hivyo.
Mhm.
Si lile jambo ndo alofanya yeye ndo atakurekebishwa. Labda iwe na ukimwi, haiwezekani hiyo.
Mhm.
Sasa mpata ukimwi aje akuongeza na wewe ugonjwa.
Mhm.
Lakini hata mambo mengine yatoa kawaida, watu kaa chini wakazungumza, ile alifai na usiregelee tena. Naweza kusema nimekusamehe lakini sisahau. Yaani kuna mtu mara mbili waweza kutamka nimekusamehe lakini sijasahau.
Sasa hususan wanawake.
Hata kama husemi sijasahau, huwezi kusahau.
Mm.
Unajua kuna mambo mengine huwezi kusahau. Hata Waswahili wasema aliyeumwa na nyoka akiona ung'ongo ashtuka, kwa sababu yaliyomtokea.
Ndio. Ndio. Mhm.
Waweza kuzungumza na yule mtu lakini hawi tena msiri wako.
Maanake wajua alishafanya.
Yani humwamini tena.
Mhm.
Yani ule uaminifu uko, yani kuna kitu cha kufanya usimwamini, yani una hofu ndani yako, lakini umemsamehe ile jambo.
Naam. Mhm. Mhm.
Lakini hofu lazima iweko kwa kila mtu hiyo, si kwa mwanamke tu ambaye ataka kutalikiwa ama aliodirikiwa ama mtu aliyefumaniwa, kwa kila mtu.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.